Shalom aleke mwana wa Mungu, unaendeleaje? Leo nina habari njema, nina jambo zuri la kutaka kukushirikisha. Tunazijua pesa, tunazitambua pesa na ndio maana tunazitafuta. Na Mungu alisema tutamiliki. Tutafanyaje? Tutamiliki. Sasa leo nataka nikufundishe njia nzuri ambayo itakufanya wewe usikose kabisa pesa katika maisha yako. Kwanza unachotakiwa ni kuwa na Biblia. Alafu pia unatakiwa kuwa na 10,000, noti kubwa 10,000. Sasa inategemea na wewe utaweka unapataje kipato chako. Kama ni dola dola utaweka dola, kama ni hizi 10,000 kumi zetu hizi utaweka 10,000. So unachukua 10,000 yako unaweka katika Biblia. Tena unaweza ukatafuta mstari mzuri tu, ukatafuta mstari mzuri kama vile Kumbukumbu la Torati, unatafuta sehemu nzuri kabisa. Kuna sehemu pale inasema tutabarikiwa tuingiapo, tutabarikiwa tutokapo. So unaiweka pesa yako pale katikati ya Biblia yako kwenye huo mstari ambao utauchagua, ambao utaona huo mstari ni mzuri kwako na utakupendeza. Unaweka kama mimi nilivyoweka hapa 10,000 yangu, kisha unafunga. My dear friend, hautokuja kupata shida ya pesa, hautokuja kufulia. Maana pesa ina masikio, pesa ina macho, pesa inaendaga penye pesa. Yaani ukikosa hata shilingi 100 usifikiri kuna 10,000 itakuja kwako. Na hii pesa hakikisha unapoiweka humu usije ukaitumia maisha yako yote, usije ukaitumia. Unaiacha tu humo kwenye Biblia. Hata kama unaenda kanisani, unasoma neno, ukimaliza unafunga, pesa yako inabaki humu kwenye Biblia. Yaani hiyo pesa ambayo utaacha humo kwenye Biblia ndio italeta wengine. Pesa inakaa ambapo kuna pesa. Kwa hiyo hiyo hela ambayo utakuwa umeweka humu itakusaidia kuleta nyenzie, nyenzake zitakuja. Sio unakaa ndani hauna hela, mfukoni hauna pesa, benki hauna pesa, kwenye simu hauna pesa, hata kwenye Bible ukose hiyo 10,000. Eh? Nimekupa ujanja leo. Nimekupa ujanja. Ukiweka pesa kwenye Biblia haukaukiwi na hela, hela hazikauki kwako. Hela hazikauki maisha yako yote. Nakwambia, jaribu afu utakuja kuniambia.